Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada ipo karibu nanyi kuwaletea masomo mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na maumbile. Karibu kwenye siku ya leo ya Jumapili, siku ya tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2025. Karibu tuweze kuiangazia nyota yako inasemaje siku ya leo. Na kabla hatujaendelea na somo letu la leo, nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, hebu subscribe na ubonyeze alama ya notification hapo chini ili uweze kuwa miongoni mwa wadau ambao pindi tunapoweka somo letu jipya basi wanakuwa watu wa kwanza kupewa taarifa hiyo. Tukienda moja kwa moja kwenye utabiri wa nyota katika siku ya leo ya Jumapili, tukianza na nyota ya kwanza ambayo ni nyota ya punda. Nyota ya punda Jumapili hii ni nzuri sana kwako. Omba Mungu sana, unaweza ukapata pesa nyingi ambayo haujawahi kuitegemea. Hali inaonyesha una malengo mengi yanayohitaji fedha, lakini ukiwa na subira na kuzidisha maombi utafanikiwa kutimiza lengo lako. Unashauriwa kutumia mafusho yanayoendana na nyota yako. Hakika unaweza kuona miujiza mikubwa sana. Kuna uwezekano mkubwa wa kuimaliza Jumapili hii ukiwa mtu mwenye furaha kubwa. Tukitazama nyota ya punda upande wa mapenzi na mahusiano, ingawa unakerwa lakini umekuwa na hasira mno na umekuwa mtu wa lawama za kila mara. Jitahidi kuwa makini katika mahusiano yako ya kimapenzi. Tafuta njia ya kuepuka ugomvi na mwenza wako ili uweze kupata amani na furaha. Kwenye upande wa magonjwa katika siku leo ya Jumapili, unaweza kupata changamoto za maumivu ya viungo. Manukato yako ya bahati ni jasmine, rangi yako ya bahati ni rangi nyeupe, hivyo usisahau kwenye mavazi yako kuchanganya au kuvaa nguo yenye rangi nyeupe. Kwenye upande wa mafusho siku ya leo ya Jumapili na kupendeza kutumia ubani mweupe. Tukitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya ng'ombe. Jumapili hii sio mbaya kwako, ingawa inaonekana mtu mwenye mawazo mengi kutokana na kufeli mipango yako mingi uliyoipanga hapo awali. Ila Jumapili hii ni nzuri kwa kufanya maombi, dua na kufanya tiba mbalimbali. Huenda ukafanikiwa baadhi ya mambo yako, na huenda ukiwa na kilio Jumapili hii basi kitasikilizwa na wale unaowalilia. Jumapili hii chukua tahadhari na kukaa mbali na watu ambao hawana faida na wewe ili kuepuka kero ambazo zinaweza kukuletea changamoto za hapa na pale. Tukitazama nyota ya ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, kuna mambo mengi sana yanayokukosesha amani na furaha katika mahusiano yako ya kimapenzi. Ingawa inaonyesha umekuwa mtu wa kutaka kufanya maamuzi bila kufikiria, sisi tunakushauri utafute ufumbuzi kwanza ndio uweze kufanya maamuzi. Usikurupuke, utateseka. Kwenye upande wa magonjwa siku ya leo ya Jumapili, leo hakuna tatizo, hakuna magonjwa yoyote. Manukato yako ya bahati ni rose, rangi ya bahati ni rangi nyekundu, hivyo usisahau kwenye mavazi yako kutumia rangi nyekundu. Kwenye upande wa mafusho leo inakupendeza kutumia ubani maka. Tukitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mapacha. Kama nyota yako ni mapacha, tarajia mambo mazuri sana Jumapili hii na uzidishe maombi sana kwa Mungu wako. Ingawa umekuwa mtu wa mikosi, lakini utafanikiwa na safari yako unayotaka kusafiri itatimia bila shida yoyote. Tukitazama nyota ya mapacha kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, jitahidi sana kupima mambo kwa umakini. Huenda mifarakano yako katika mapenzi inasababishwa na kauli zako, hivyo usipende kuongea kila jambo au usipende kumuhisi mwenza wako vibaya katika kila anachokifanya. Ukifanya hivyo, huenda ukapunguza migongano isiyo na maana katika mahusiano yenu. Kwenye upande wa magonjwa katika siku ya leo ya Jumapili, utasumbuliwa na tumbo. Manukato yako ya bahati ni jasmine, rangi yako ya bahati ni rangi ya njano na mafusho ni kashikashi maua. Tukitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, Jumapili hii ni nzuri kwako, na kama una biashara utafanya vizuri sana. Ingawa una changamoto nyingi, lakini zidisha maombi na huenda ukafanikiwa mipango yako siku ya leo. Tukitazama nyota ya kaa upande wa mapenzi na mahusiano, huenda una bahati mbaya katika mahusiano yako ya kimapenzi, maana wengi uliokuwa nao huwa wanakuliza sana. Furaha ni siku chache na huzuni kwako imekuwa ni ya kudumu. Huenda una tatizo, hebu jitahidi kutafuta ufumbuzi. Ukiendelea kukaa kimya, huenda hali hiyo ikaendelea kukutesa kwa muda mrefu. Katika upande wa magonjwa siku ya leo ya Jumapili utasumbuliwa na kichwa. Manukato yako ya bahati ni miski, rangi ya bahati ni rangi ya kijivu. Usisahau kwenye mavazi yako siku ya leo kuchanganya na rangi ya kijivu, japo kubeba hata kitambaa chenye rangi hiyo. Kwenye upande wa mafusho siku ya leo ni majani ya saji. Haya ndiyo mafusho yanayokufaa kuyatumia. Tukitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya Simba. Wewe mwenye nyota ya Simba, Jumapili hii ni nzuri, baadhi ya mipango yako itafanikiwa na huenda ukapata fedha itakayokufurahisha. Katika upande wa mapenzi na mahusiano, umekuwa mtu uliyetawaliwa na hasira za kimapenzi. Jitahidi kuwa mvumilivu na uwe mtu mwenye subira. Usikurupuke kuchukua maamuzi, maana maamuzi yako mara nyingi huwa yanakuingiza kwenye matatizo. Katika upande wa magonjwa siku ya leo ya Jumapili, utapata muwasho wa hapa na pale. Manukato yako ya bahati ni jasmine, rangi yako ya bahati ni rangi ya zambarau, na mafusho inayofaa wewe kuyatumia ni udi wa chenga. Tukitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mashuke. Wewe mwenye nyota ya mashuke, Jumapili hii ni nzuri kwako, ingawa nyota yako inaonyesha una vifungo. Tafuta mafusho sahihi ya nyota yako na ubani ulioelekezwa ujifushe ili kuweka mambo yako sawa. Na jitahidi sana kukaa mbali na watu unaohisi ni maadui zako. Katika upande wa mapenzi na mahusiano, wewe mwenye nyota ya mashuke, tabia ulionayo ya kuchanganya mapenzi au kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja huenda ikakuletea tatizo. Hivyo ni vyema kuchukua tahadhari kabla ya shari. Kwenye upande wa magonjwa siku ya leo, utapitia changamoto za magonjwa ya tumbo. Manukato yako ya bahati ni manukato ya maira, rangi ya bahati ni rangi ya maroon, mafusho inayofaa kutumia siku ya leo ni mafusho aina ya kachiri. Tukitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mizani. Wewe mwenye nyota ya mizani, siku ya leo ni nzuri kwako, licha ya misukosuko ya hapa na pale katika siku zilizopita. Leo utakuwa mtu mwenye furaha. Jitahidi kukutana na watu wapya au marafiki wapya ili uweze kujifunza mambo mapya na kupata faida zaidi. Tukitazama nyota ya mizani katika upande wa mahusiano na mapenzi, una vikwazo vingi na mitihani mingi katika mapenzi. Fanya subira, ipo kheri kwenye mahusiano yako. Tukitazama nyota ya mizani kwenye upande wa magonjwa siku ya leo ya Jumapili, leo utapata changamoto za macho. Manukato yako ya bahati ni jasmine, rangi yako ya bahati ni rangi ya pinki, hivyo usisahau kutumia rangi ya pinki kwenye mavazi yako ya leo. Mafusho inayofaa kutumia siku ya leo ni mafusho aina ya sandarusi. Tukitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya nge. Jumapili ya leo ni nzuri kwako, ila unapaswa kuwa na subira. Leo kipato kinaweza kuongezeka na kuna uwezekano mkubwa sana wa kuimaliza siku ya leo ukiwa na furaha, ingawa vikwazo vya hapa na pale havitakosekana. Kwenye upande wa mahusiano na mapenzi, kuna jambo kubwa linakusumbua katika mahusiano yako ya kimapenzi. Huenda furaha yako ni adimu sana. Jitahidi kutafuta ufumbuzi ili kunusuru mahusiano yako. Kwenye upande wa magonjwa katika siku ya leo ya Jumapili hakuna tatizo lolote. Manukato yako ya bahati ni manukato aina ya rose, rangi ya bahati ni rangi ya cream, na mafusho yanayofaa kutumia siku ya leo ni uvumba. Tukitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mshale. Jumapili hii ni nzuri na inaonyesha mipango yako ya kusafiri itatimia. Safari hii itafanikiwa na itakuwa yenye mafanikio kwako. Licha ya kuwa changamoto na vikwazo vidogo vidogo vitakuwepo safarini, lakini utashinda. Kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, subira kwako ni kitu muhimu. Inaonyesha migogoro inayoendelea katika mahusiano yako ya kimapenzi inasababishwa na mwenza wako kuwa na mahusiano sehemu nyingine. Subira inahitajika, lakini usiache kutafuta njia ya kuweza kutatua tatizo hilo. Kwenye upande wa magonjwa siku ya leo ya Jumapili utapitia uchovu wa viungo na maumivu ya hapa na pale. Manukato yako ya bahati ni manukato aina ya lavenda, rangi ya bahati ni rangi ya goldi, na mafusho inayofaa kutumia siku ya leo ni kistwi. Tukitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya mbuzi. Jumapili hii ni nzuri na utakuwa mwenye furaha na mambo kwa upande wako kwenye upande wa riziki yatakaa sawa. Jumapili ya amani na salama sana kwako. Tukitazama nyota ya mbuzi kwenye upande wa mapenzi na mahusiano, hakuna shida kubwa itakayokufika Jumapili ya leo katika mahusiano. Ingawa mahusiano yako yanaonekana kuwa na makelele mengi yasiyo na tija, lakini inakupasa uwe mbunifu na uwe mtu mwenye busara ili kukabiliana na jambo lolote linalohusiana na mapenzi. Usifanye jambo lolote linalohusiana na mapenzi bila kufikiri, kwani inaonyesha mapenzi kwako ndiyo maisha yako na furaha yako. Ukikosa amani katika mapenzi utakuwa mtu usiye na mwelekeo kabisa. Kwenye upande wa magonjwa katika siku ya leo ya Jumapili hakuna tatizo lolote. Manukato yako ya bahati ni rosemary, rangi ya bahati ni rangi ya orange, usisahau kuitumia kwenye mavazi yako, na mafusho yako yanayokufaa siku ya leo ni ubani jawi. Tukitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya ndoo. Jumapili hii inaonyesha ni nzuri, ingawa wewe ni mtu muhimu kwa watu wasiokuwa na umuhimu na wewe. Yaani kuna watu unawapa nafasi kwenye maisha yako, lakini wao hawakuthamini kwa chochote. Jitahidi kujikwamua kuweza kuondokana na watu wasiojali maslahi ya maisha yako.
Kuna uwezekano mkubwa kumaliza Jumapili hii ukiwa na huzuni usiyoitarajia. Kikubwa kuwa makini sana siku ya leo. Tazama nyota ya ndoo kwenye upande wa mapenzi na mahusiano. Jumapili hii ni fursa nzuri kwako kumuonyesha mapenzi ya kweli mwenza wako, kwa kuwa katika mahusiano yenu kuna uadui mkubwa sana. Hivyo kuyumbayumba kwako kunaweza kuongeza migogoro isiyotarajiwa. Manukato yako ya bahati siku ya leo ni manukato aina ya aludi. Kwenye upande wa magonjwa siku ya leo ya Jumapili utasumbuliwa na maumivu ya mgongo. Manukato yako ya bahati siku ya leo ni manukato ya aludi. Rangi ya bahati ni rangi ya bluu, na mafusho yanayokupendeza kutumia siku ya leo ni mafusho aina ya kachiri. Tukitazama nyota ya 12, hii ni nyota ya mwisho katika mlolongo wa nyota zote za maumbile, ni nyota ya samaki. Jumapili ya leo ni Jumapili nzuri kwako na utakutana na marafiki na watu wako wa karibu. Leo jitahidi, kama huna safari basi unaweza kukaa na familia yako kuzungumzia mambo fulani ya kibiashara au kupanga kufanya jambo lolote la pamoja. Jitahidi kupata ushauri kwa watu ambao unahisi wana msaada mkubwa kwako. Jitahidi kuwa makini, huenda ukaimaliza Jumapili ukiwa na mshtuko na mtu utakayetawaliwa na mawazo mengi. Tukitazama nyota ya samaki katika upande wa mapenzi na mahusiano, siku ya leo jaribu kuonyesha furaha katika mapenzi. Ingawa umekuwa mtu mwenye bahati mbaya katika mahusiano, lakini isiwe ndio sababu ya kuishi kwa hasira na chuki. Ni vema ukatafuta ufumbuzi ili uweze kuwa na amani na furaha. Kwenye upande wa magonjwa, siku ya leo ya Jumapili utasumbuliwa na kichwa. Manukato ya bahati ni manukato aina ya lilaki. Rangi yako ya bahati ni rangi ya kijani, na mafusho inayokufaa kutumia siku ya leo ni ubani mweusi. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, tumefikia mwisho na ukomo wa somo letu la leo. Nikushukuru wewe ambaye umetenga muda wako kunisikiliza, lakini vile vile nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, hebu subscribe channel hii na usisahau kulike na kucomment. Comment yako inatupa sisi ufahamu na kuelewa ni somo gani zaidi unalitaka kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Lakini comment yako vile vile inatupa nguvu ya kuendelea kufanya masomo kila uchao. Nikushukuru wewe ambaye umetega sikio lako kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka sasa. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.